Mungu alipomuumba mwanadamu, alimpa mamlaka juu ya viumbe wengine, akampa pumzi yake na pia sura yake.
Basi haifai kamwe ndugu uikate tamaa, uone Mungu amekuacha, bado yeye anakupenda, mpatie nafasi. Basi haifai kamwe ndugu uikate tamaa, uone Mungu amekuacha, bado yeye anakupenda, mpatie nafasi.
Umemwacha Mungu wako na familia yako, umegandamizwa na deni, kesi mara mikosi. Mwache Mungu atawale na uanze tena.
Basi haifai kamwe ndugu uikate tamaa, uone Mungu amekuacha, bado yeye anakupenda, mpatie nafasi. Basi haifai kamwe ndugu uikate tamaa, uone Mungu amekuacha, bado yeye anakupenda, mpatie nafasi.
Umesoma vinavyofaa na kazi haujapata, biashara umejaribu haujafanikiwa. Mwache Mungu atawale na uanze tena.
Basi haifai kamwe ndugu uikate tamaa, uone Mungu amekuacha, bado yeye anakupenda, mpatie nafasi. Basi haifai kamwe ndugu uikate tamaa, uone Mungu amekuacha, bado yeye anakupenda, mpatie nafasi. Anza tena, anza tena, nazungumza na wote mliokata tamaa, mliochoka na maisha mkazama dhambini.
Ndugu,
Leteni mizigo yote kwa Kristo, awaokoe, awainue.
nawaomba
Nazungumza na wote mliokata tamaa, mliochoka na maisha mkazama dhambini. Leteni mizigo yote kwa Kristo, awaokoe, awainue.
Bwana,